Ladies and gentlemen, asante sana kwa kuipokea Alobo Vibe tena. Ni Mshamenga 911, they call me 911 911. Usitaki kujua sana maana jina langu kwa sababu mimi ni mtu fulani very amazing sana. 911 yani 911 uwaga ni jina la watu fulani hivi, emergency room. Ukipiga pale unaulizwa, ukisema moto wanakujibu, ukisema hichi wanakufikia kwa wakati. Behind the camera yupo mzee mzima Montana anafanya unyama yake pale, lakini pia mbele ya kamera hapa niko na mtu fulani sio mgeni sana, ajabu ya ajabu. Tunamsikiliza kwa dakika chache sana, maswali ya pap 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 tik tak for tat, tunapiga naye mali matatu. Ni aje maka kama Ulaya
Shwari bro. Kama mzuka.
jamaa zuka zuka mingi, utanijibu yote leo?
Fresh. Amani tu bro. Baadhi.
Baadhi.
Mm.
Unapenda ukweli?
Ah?
Unapenda ukweli?
Ndio.
Wewe sio mnafiki?
Amna.
Sawa, amesema sio mnafiki na kila kitu atatuambia wazi bayana, bila chenga, bila kupepesa, bila kukuna kuna. Anyway, safari ya Dar ilikuwaje kwanza mpaka ukaipata ile channel nini vitu kama hivyo, ilianzia wapi ile?
Ya safari ya Dar ilikuwa ni kitu ambacho tulikuwa tushaiandaa toka zamani na management yangu, ila tulikuwa tunasikilizia mambo yakae fresh, hatimaye mambo yakakaa fresh. Sasa kule nilikuwa naendea sana project zangu kwanza binafsi. Ya kuna project zangu nilikuwa naenda kutoa video. Pia kuna project zangu, kuna project yangu hapo nimefanya na Beka Flavour. Ya na yenyewe ipo tayari.
Inasadikika mkono wa kaka umehusika sana mle ndani kukusogeza Dar, au
Kaka?
kaka pale pi
Kaka Striga. Hamna.
Story nyingi sana na tutazipiga.
Tutapiga naye story.
Okay, maybe kumpata Beka Flavour ulipata ugumu gani kumpata? Maana najua wasanii wengi kule wamefanya track nyingi na watu wengi. Labda kwako wewe imekujaje kwako? Ilikuwa ngekewa ama au kupitia changamoto zozote?
Ya nilimshukuru Mungu maana mambo yangu yalienda fresh, ila kulikuwepo na ugumu. So unajua ugumu ule pale ni msanii mkubwa. Kumtafuta kwanza kumpata hivi muonane live ilikuwa ni kibarua. Kwa tulikuwa tunamtumia brother fulani yupo USA ndio alikuwa anafanya connection ya kumuunga, tunaonana. Tuonane siku hiyo moja na tukafanya audio.
Okay. Mwaka huu utafunga na Beka au?
Ya mwaka Mwenyezi Mungu akisaidia naweza kufunga na Beka.
Track nyingine ambayo inafuata baada ya Siri Nje ni ipi hiyo baba?
Ya na track soon tu hapa naweza nikaidondosha, nikizani Saturday naweza nikadondosha audio ambayo inaitwa Fall in Love. Yeah.
Umeimba kimombo mle Kiingereza sana au?
Yeah, no, hamna, sio Kiingereza, ni Kiswahili tu.
Sasa mbona Fall in Love pale naye?
Fall in Love yani hiyo hapo ni chorus tu.
Historia kabla ya muziki wa ya wimbo.
Idea ni kupendwa.
Oh, au ulitendwa wewe na mchepuko?
Hamna, nimependwa mimi.
Ex ya jambo.
Ex yangu sijui kama yukoje.
Ex wako unamaanisha yule jamaa uliyemwimbia mle ndani kwenye Siri Nje jambo hajakumisi?
Ah ah. Mm-mm. Sijui.
Si ulimtolea siri?
Tolea nani? Yeye.
Ukamwimbia wewe siri nje, siri nje. Na, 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 na.
Zarani.
Siri nje. Sasa ikawaje tu pale sasa nakuuliza naendeleaje ex kule kumwacha kule alivyokuacha. Sasa hivi una baby mpya au?
Mimi na kibebi kimpya barabara nime fall in love. So sasa nishakwambia ngoma mpya inakuja soon tu.
Mahaba ni uwe dunia teremka mimi nishuke. Twende kwenye swala zima la issue za tuzo. Best Artist of the Year, yani nikimaanisha msanii wa kwanza wa kiume, lakini pia msanii wimbo video bora ya bora pale, lakini pia nice kwenye chipukizi upo. Hii imekuwaje?
Mimi sipo kwenye chipukizi kwanza cha kwanza.
Haya.
Mimi nipo kwenye msanii bora wa mwaka, best artist. Nipo kwenye best video na nipo kwenye best song. Ndio.
Vipengele vitatu.
Yaani labda wafanye mambo tofauti. Ila wakisema kwamba waangalie kwa uhalisia wa watu wanaoimba na uhakika.
Wewe unahisi pale kabisa unamshinda. Tuanze kwenye kipengele cha kwanza. Msanii wa mwaka. Yupo kabisa pale unahisi kwamba una mpiko.
Wewe ukiona mimi nimepita namba 1 ina maana wale wote nimewapita.
Walipi?
Ndio nimewapita kwa kila kipengele cha kuitwa msanii bora.
Tusiongee sana huko. Tuongelee swala la umbea lililonileta huko. Siri nje ulifanyia nje, nje kama ilivyo jina la track yenyewe Buja, ulifika Burundi kule. Maybe gharama ilikosti ngapi?
Ya gharama ya siri nje ilidondoka hadi kwenye 950,000. Ya.
Yani ikiwemo malazi na vitu vingine na vitu vingine.
Ndio kuvaa nini, kumlipa Vixen, kumlipa Spy na nini pale, mambo ya chakula, usafiri nini, yani gharimu kama 950,000 ya.
Kama management yako na hela mwanangu, da 900,000 sio mchezo, hela ya kuoa hiyo unajua.
Ndio hela kubwa. Wanamwaga, si wanajua kijana wao anafanya vizuri.
Mbona umetukana tuzo za watu?
Amna, mimi sijazitukana, nilizikosoa, walikosea kupanga vipengele fulani.
Sawa, umepewa management nzima pale, simamia kututeuliwa hapo, nakosoa kipi?
Kukosoa pale. Mimi nakosoa pale, nakosoa kwenye msanii bora, nakosoa kwenye video. Yeah.
Na kwenye kundi
Kwenye kundi bora ndio.
unaweza kugusa huko.
Huko naweza nikagusa huko kwenye video bora, ni kwa vitu vingi.
Okay. Kwa wewe kwa mfano tuanze hapo kwenye vile vipengele vya pale katika tulivyowekwa wewe. Unakosoa kipi na kipi?
Pale nilipowekwa mimi.
Yes, umeweka vipengele vitatu. Wala washindani wako pale.
Naweza nikakosoa kitu gani? Naweza nikakosoa kwenye nini? Ngoja niangalie kwanza. Sijui bana, mpaka niwe ninaviangalia kwenye simu na naweza nikakosoa maana
Okay. Bugatti amewekwa pale kuwa msanii bora. Hii imekaa sawa?
huu ni uongo. Hapo natia X.
Okay. Best song of the year. Iliwekwa track gani pale katikati pale tuone? Ya nani pale inaweza ikatoka pale kwa mfano wewe kama wewe pale. Maana unawajua wale waliowekwa.
Siri nje.
Hii hapo tunaitoa.
Kutoka ama kutoka kuna nini?
Yaani kutoka pale kwenye kinyang'anyiro pale tunatoka yani sio jamaa hapa mngeweka hivi.
Hamna, pale kwenye ile track ziko fresh.
Ndio imekaa. Best song.
Best song na zenyewe ziko fresh.
Sawa. Best hapa pale. Dalton Gwiji anakaa kweli? Mbele.
Pale walikosea. Ya walikosea kwa sababu huwezi ukamwacha Emoda kwenye unamweka Dalton Gwiji, unamwacha Emoda so fresh. Wale wawili ndo angejua jinsi ya kupelekeshana, ila wale waliompa Dalton Gwiji na watoto kama ninavyoona mimi.
Okay, kwenye msanii bora wa mwaka angewekwa wewe pale, sawa. Braza P pale. Nyago ni wakundi, tuachane na huyo. Olovi, yaani wale wasanii ambao wako single single peke yao peke yao pale. Wengi pale kweli mbele hapo. Ungetoboa kweli.
Inawezekana, inategemeana.
Tena kwa lipi sasa?
Inategemeana na farm days. Yaani na farm days ndogo mimi naweza nikasema
Kwa upande zangu mpeni braza.
mimi ningejua tu, ningejua.
Okay, katika pita pita za status zako, status ya tatu pale katikati ukaeleza msanii bwana kutumia nguo za director, na nukuu, msanii kutumia nguo za director. Hii ulikuwa unamtupia nani?
Leo hapo na mdogo wangu fulani hivi nilikuwa namtupia yenyewe.
Kama unamjua mtaje. Mtaje.
Ushamfahamu. Taji mimi baba.
Mtaje.
Unamjua? Huyu jamaa unamjua.
Na hata nasikia tena tabia kutetea na kubwa zake.
Kutetewa.
Mtetea sasa kama kaka.
Haki. Nakwambia tu unajua kweli nzima usifahamu.
Au ni mjombake. Sema da, wewe unaniambia mwanzo wa interview pale kaniambia mwanangu napenda ukweli. Napenda ukweli kweli.
Jamaa anatetewa.
Wewe na nani?
Kwa maana yeye hajui kuongea cha kwanza. Hajui kuongea. Kwa hiyo mimi ninapofanya mambo yangu kama namchambua chambua hivi namba zake mimi ninazo, ndio maana nilifanya kumwambia ukweli kwenye status, maana nilijua kukutana naye live live sitokutana naye, bora tu kwenye status ni mchambue, mengine atafuata.
Na namba zake. Ila CDSM mlikuwa
Hamna, mimi sijakutana naye.
Shikelo kwa nje ya vinyang'anyiro hivi, wewe kwako ili sound vipi?
Kwangu ili sound vibaya, nilishindwa kuelewa Rich Killer alishindwa kumweka kwa nini, ila ili so fresh walimkosea.
Special iliyokosekana pia nayo.
Na mwenyewe kama vile walimkosea hivyo hivyo kama walivyomkosea Rich.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes, huyu mshikaji waga ananipa maraha sana, lakini sasa shida ni moja. Yeye anasemaga sio mnafiki. Vyote anasema kwamba yeye sio mnafiki. Cha ajabu hapa anashindwa kuongea ukweli. Sasa tumele kauli ya kusema kwamba ukweli sio lazima useme. Fighter unajiamini sana, si ndio? Unajiamini?
Ndio.
Baba hata zikipigwa ngumi hapa piga.
Mimi sinaitwa fighter.
Fighter kama fighter huwa haogopi. Wewe si Mandonga mtu kazi au?
Kama huyo huyo.
Ngumi ndoige kabisa.
Kama kawaida baba.
Tajie yule mtu ambaye ulimpa shida pale, uliyemtaja kwenye status.
Yule.
Binadamu. Atajia tutajie.
Ushamfahamu bro. So kwamba mpaka ni muonge ongee nini?
Yeye mtetea nani?
Anatetewa na kaka yake.
Nani?
Au tunafahamu mambo kusumbuana sumbuana mshambenga.
Mimi ndo kazi yangu. Unajua wale watu wanataka wakala wa umbea. Sasa kama mimi wakala wa umbea, tuwaambie vizuri. Tutakesha hapa.
Yule jamaa ambaye
Unajua ulimtaja nani?
jamaa ambaye nilimtaja.
Tuambie sana tuambie.
Wewe unamfahamu ba.
Niambie tu hapa.
Cha msingi ni ukamfuate Spy. Mimi nikuelekeze kidogo, ukamfuate Spy akwambie.
Aliazima nguo nani?
Muulize Spy alikuwa zima nguo nani kipindi cha location?
Unajua Spy na mambo mengi yule. Unajua nimeazima wengi. Napenda kushusha brand yule. Ule ni lazima labda nikumbushe wimbo, naenda wimbo gani pale, taja wimbo gani?
Nikisema wimbo tayari nitakuwa kama nimefungua.
Bwana wewe sema.
Wimbo. Wimbo unaofahamu baba.
Unasema nini? Unaniangusha mjomba. Yaani wewe sio mpambanaji, sasa sio fighter.
Mimi ni fighter kwa mambo mengine. Yana mambo kuongea. La, kutia kila kitu public. Hii hapo siri yetu sisi wawili mwenyewe alijua.
Ulitumwa ukamchokoza.
Mimi ndo kanianza ba.
Mapaparazi tupo kila kona. Tukaipata.
Paparazi wenu nyinyi utawaponza.
Kivipi? Hatufi.
Utawaponza.
Kwanza tu.
Nyinyi mfuateni jamaa mkatazeni ndio kitu cha msingi, maana wewe tayari ushamfahamu. Nenda ukamkataze ukamwambie achana na mambo ya hivyo, tafuta pesa.
Tamtaja. Nisivute sana muda, nisivute sana nyakati za majira. Aishasema akatafutiwe hela, hela itatafutwa ndio, hatukatai. Lakini sasa la mwisho la kuambia wale watu pale wanaokutazama saa hizi.
Kitu cha kwanza ni kwa kunivote. Wanipigie kura kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka, mimi niko pale fighter, wanipigie kura. Kwenye kipengele cha video bora ya mwaka, mimi niko pale fighter, siri nje. Ya, wanipigie kura. Kwenye kipengele cha audio bora ya mwaka, mimi niko pale, wanipigie kura, siri nje.
Okay. Na sija kuona kule kwa Dekambi kule kwenda kumuimbia Dekambi, kwani ulizarau wito?
Amna, unajua bro, kwanza shida ni moja. Ukienda kule wasanii ni wengi, afu ujuaji unakuwa ni mwingi sana. Kila mmoja anakuwa ni mjuaji, mimi nitakaa huku, mimi nitakaa huku, afu hiyo hapo ndo mimi sipendaga. Mimi napendaga nifike niingize au niingize voice nijikatae.
Wengine wachawi kule wanaiba nyota eti.
Wachawi nini hapo hapo, mambo yanakuwa ni mengi mengi tofauti tofauti. Kwa vitu vya hivyo mimi siwezi nikaenda kwa ufupi, tusongee mengi sana.
Tusiingie sana, mtu mwenyewe kashasema tusiingie sana huko jamani, sije nikapigwa ngumi ndoige. Kashasema yeye ni fighter Mandonga, nitarushiwa ngumi hapa.